This constitution is also about our sovereignty so that we can be a country free from want. Again, this is a very, very drastic introduction, not only for Kenya's constitutional framework, but for constitutional theory and practice around the world.
Can welcome His Excellency with a clap. Come, tumkaribishe kwa makofi tafadhali. Welcome, Your Excellency.
The top command of our military and other state security organs, the diplomatic corps, our Mashujaa present, honored guests, distinguished ladies and gentlemen. This commemoration ceremony is convened in accordance with the presidential proclamation issued on the 25th of August 2025, which formally designated the 27th of August 2020. We are gathered here today for the inaugural Katiba Day Summit. This summit brings together distinguished participants, including the Mashujaa wa Katiba, the heroes of our constitutional journey, members of the National Executive, leaders of Parliament and the judiciary, county governors, holders of independent offices, chairpersons and commissioners, civil society organizations, and representatives from professional bodies across the country. I confirm that indeed we have a representation of all these stakeholders present, and therefore we are duly constituted to progress this commemoration. Accordingly, it is now my responsibility to the Republic of Kenya as the national flag, the national anthem, the coat of arms, and the public seal. These symbols are not just images, sounds, or instruments. They are sacred emblems of our unity, our independence, and our sovereignty. They represent the authority of the state and the shared identity of the Kenyan people.
Tarehe kama ya leo Agosti mwaka wa 2010 tuliweza kuasisi katiba hii. Tumshangilie kwa makofi mazuri mwanasheria mkuu anapoweza kuweka katiba hii mahali ambapo wageni walioko ndani ya ukumbi huu na hali kadhalika wananchi wanaofuatilia mbashara kuweza kutazama nakala ya kwanza kabisa ya katiba ya Kenya. Katiba imetwika jukumu la ulinzi wa taifa katika majeshi ya ulinzi ya Kenya, ambayo inazungumzia damu tuliyoweza kuipoteza wakati wa kupigania uhuru, na rangi ya kijani kibichi, Mheshimiwa Rais, kuzungumzia masuala ya kilimo na mali ama rasilimali ambazo tuko nazo kama taifa. Tuwashangilie kwa makofi mazuri. Tarehe kama ya leo Agosti mwaka wa 2010 tuliweza kuasisi katiba hii. Tumshangilie kwa makofi mazuri mwanasheria mkuu anapoweza kuweka katiba hii mahali ambapo nyeupe ambayo huzungumzia amani na umoja wetu, rangi nyekundu ambayo inazungumzia damu tuliyoweza kuipoteza wakati wa kupigania uhuru, na rangi ya kijani kibichi, Mheshimiwa Rais, kuzungumzia masuala ya kilimo Na mali ama rasilimali ambazo tuko nazo kama taifa. Tuwashangilie kwa makofi mazuri Mheshimiwa Rais, hii ikiwa ni nguzo muhimu katika vyombo vya mamlaka. Basi wataweza kukunja bendera hii rasmi ya taifa la Kenya kabla kuweza kuondoka mahali hapa. Mheshimiwa Rais, samahani, ni remix za kila moja. Basi jogoo unayoiona ikiwa na shoka inaashiria mwanzo mpya, na kwenye chini yake utaona neno harambee linalosema sote tuvute pamoja. Mheshimiwa Rais, tukivuta pamoja tutakuwa washindi. Kwa umaridadi kabisa kuweza kuzindua muhuri huu rasmi wa taifa la Kenya. Na hii leo Mheshimiwa Rais, wananchi pia watapata fursa ya kuweza kushuhudia muhuri huu kwa maridadi, wakiweza kuletwa na
Many countries have avoided. And they speak about democracy and the rule of law and civil liberties without saying, as much as these are important, there are other freedoms that a human being must be free from to actualize their full potential on earth. They must be free from hunger. They must be free from sickness. They must live in dignity. And that is the chapter on the Bill of Rights, on the socio-economic rights, which your administration, Your Excellency, has taken head on to deal with the difficult issues of public health and ensuring every citizen has the highest standard of health, making sure that we, as many Kenyans as possible, live in dignified dwellings which have sanitation, which can pass for dwellings that are of dignity, and so on and so on. But the preamble also has told us downstream, the people who are the highest human constitution-making organ have delegated most of what they would be doing themselves to organs of states and to the levels of government that are represented here, both the organs of state, the three arms of government, and the two levels of government. Your Excellency, that preamble also helps us to understand our national values. We respect the individual, the family, the community, and the nation. That hierarchy again of the units that constitute our nation are spelled out there. The other feature, Your Excellency, again summarized in the preamble and elaborated in the many chapters, the 18 chapters that follow, is the feature that talks about intergenerational responsibilities and equity between generations. And the Constitution asserts that no generation is superior than the other. There are obligations of the present generation to future generations in perpetuity.